Ikiwa ni siku nyingine na murwa kabisa, ni kukaribishe mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi katika sehemu ya 4 ya kibao chetu hiki cha kuitwa Lini ama Housemate, tuweze kujua ni nini ambacho kimo ndani ya huu mkasa. Kwa nini binti Lini ameamua kutusimulia mkasa wa maisha yake ambayo aliyapitia? Basi tega sikio lako mwanzo mpaka mwisho, yani tega sikio lako vizuri kweli kweli, ukaweza kunisikiliza mimi binti Trisha, ni binti wa Malavi Davi, tukajue nini ambacho kimo ndani ya huu mkasa. Kwa nini haya yote yanatokea? Je, mwafaka wa Lini na Mr. Zaini ni upi? Lakini je, Alia atafanya nini? Basi karibu sana ukaweze kusikiliza kilichomo ndani ya huu mkasa. Lakini kuna wewe ambaye bado hujajiunga na group letu la WhatsApp, chukua hiyo namba hapo juu nimeiandika kabisa. Ukishachukua hiyo namba ni cheki tu WhatsApp, ni adi kwa grupu, mimi chap na kuadi. Basi karibu sana, mimi naitwa Trishi. Lini anasema maneno ya Zaini yalinivunja nguvu kabisa, nilikosa raha muda huo huo, halafu ananiomba tendo. Basi nilivua nguo niliyokuwa nimeivaa nikapanda kitandani. Zaini alikuja kwa juu, yani aliingia tu bila hata ya matayarisho. Sikusikia raha kabisa, alifanya hadi alipomwaga tena akamwagia nje. Nikamwambia why unamwagia nje Zaini? Nilimuuliza, akanambia sitaki kuzaa sasa hivi, na wewe muda ukifika tutazaa. Naomba nikuombe kitu Lini, naomba heshima iwepo kwa mama yangu na mke mwenzio Alia, na uwasikilize wanachokisema. Mimi naondoka, narudia zamu kwa Alia. Kivipi Zaini, wakati kesho ni zamu yangu? Akanambia mimi kama mwanaume nimeamua, mbona siku zote tumekutana kimwili na ni zamu ya mwenzio? Nikamwambia sawa. Zaini aliinuka kitandani akaenda kuoga, huyo akaondoka zake. Nguvu ya kuinuka kitandani hata sikuwa nayo, nilihisi kuchoka tu. Nilikuwa na mawazo mengi mno. Mbona kama nimeingia kwenye kifungo mi mwenyewe? Kwa hiyo mimi sina maana yote ile hapa. Basi simu yangu iliingia message, niliangalia ni nani huyu tena. Nilikuta ni Rahim, ameniambia kesho naomba nikuone. Sikuelewi siku hizi Lini, au kuna kitu nimekufanyia kibaya? Nikamjibu tu sawa, kesho basi tukutane tuongee. Baada ya kuona Zaini hatarudi nyumbani. Kesho yake asubuhi Rahim alinipa address alipo, nikaenda na dereva nilimwacha kwenye gari akaenda kuzurula, nikaenda kuonana naye. Lini aliniita baada ya kuniona namtafuta. Nikaelekea mahali alipo, nilimkuta anakunywa supu ya kuku na chapati. Umekunywa chai? Agiza chakula ule. Nikamwambia hapana, sina njaa. Akaniambia okay, mbona siku hizi upo hivyo mama? Una shida gani na kupigia simu na nijibu kimkato, hujibu teksti zangu, kwa nini? Kaambia Rahim, ngoja tu nikwambie, naona sio busara, ila da. Akanambia niambie Lini, don't afraid, yani usiogope. Kitu gani hicho? Kaambia Rahim, mimi ni mke wa mtu, nilitaka nisikwambie ila imenibidi tu, ukweli humweka mtu huru. Nikanambia Lini, why don't you tell me earlier? Yani kwa nini hukuniambia mapema? Mimi nafikiri wanaume ndo wanakuwaga waongo sana, kumbe hata nyie. Au hunitaki kwa kuwa unaona mimi ni mwanafunzi? Naweza kukutunza kama mke nikakuhudumia kwa kila kitu. Nikamwambia Rahim, tafadhali naomba unisamehe, ni story ndefu kidogo, kama hutojali nikuelezee. Nikanambia no, usinielezee, umenipotezea muda na kucheza na hisia zangu. Nenda nyumbani tu, wewe ni mke wa mtu, halafu unakuja kuonana na mwanaume mwingine. Una akili timamu kweli wewe? Shika hizi zawadi nilikuletea wewe, siwezi kurudi nazo kwa sababu sina kumpatia. Sorry kama nitakukwaza. Unaweza hata kwenda kuzitupa mbele ya safari. Rahim alinipa mfuko mkubwa aliokuwa ameubeba, kisha aliinuka akaondoka. Hakumaliza hata kula.
Nilibaki namwangalia tu hadi alipopotea kwenye mboni za macho yangu. Nilijiona nina makosa mno kuchezea hisia za mtu. Rahim alitokea kunipenda kweli. Nilimpigia simu dereva aje kunichukua. Baada ya dakika kadhaa alikuja kunichukua, nikarejea nyumbani. Nilikwenda chumbani nikafungua ule mfuko alonipatia Rahim. Nilikuta kiboksi kidogo, nilifungua nikakuta ni cheni na hereni za dhahabu, pete pamoja na bracelet. Nikaangalia tena kuna kitu kingine, nikakuta barua ndogo yenye ujumbe kutoka kwa Rahim. Nikataka nisiisome, nikasema ngoja tu niisome, inahusu nini hii barua? Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu tangu mara ya kwanza nilipokuona. Moyo wangu ulishtuka. Siwezi kukaa mbali na wewe hata sekunde. Natamani nikuoe hata leo, nakupenda sana Lini. Nilivuta pumzi baada ya kumaliza kusoma huo ujumbe, nilibaki tu naumia moyoni. Nilitafuna ile karatasi kisha nikaenda kuflash chooni. Mungu wangu, nisamehe. Sikupanga kumuumiza huyu kijana. Naomba umpe tu mtu sahihi kwenye maisha yake. Nilitaka kumpigia simu Zaini, nafsi yangu ikasita, nikaacha, nikaamua tu nijilaze. Siku hiyo nililala mapema kweli, yani hata sikutaka kufanya kitu chochote kile. Kesho yake napo muda mwingi nilishinda nipo chumbani tu nimejifungia. Nora baada ya kurejea chuo alikuja kunigongea mlango chumbani kwangu. Nilifungua nikamkaribisha ndani aingie. Wifi, mbona chumbani kwa kaka yangu? Siruhusi kuingia. Nikamwambia wewe ingia bwana, kwani huyo kaka yako yupo hapa? Akija ghafla hapa. Nikamwambia hawezi, yupo na mke wake huko. Kwanza sina muda ya kutoka nje leo. Sawa, ngoja niingie tu. Nora aliingia kisha akakaa kwenye sofa. Wifi, sijakuona leo kabisa. Upo ndani tu. Nikamwambia siko sawa leo. Unaumwa au? Kipindi kakaangu anakutesa ulikuwa haupo sawa kila siku. Na sasa pia hauko sawa, una shida gani? Nikipata nafasi tutaongea Nora. Uzuri mimi na wewe hatufichani vitu. Sawa, Rahim amenituma kwako, sijui mna ajenda gani na yeye. Hatuna ajenda yoyote, amesemaje kwani? Kanaambia na shida na wewe, anataka kuongea na wewe kitu cha siri. Sina namba yangu yule jamani, nilalamika. Akaniambia ndo hivyo tena, akaniambia nikupeleke usiongee chochote kile au kumuuliza yeye chochote. Nikamwambia naogopa Nora kuonana na Rahim. Unajua nilimwambia ukweli kuwa mimi ni mke wa mtu. Alihuzunika sana, isije kuwa anataka kunifanyia kitu kibaya. Nora alicheka baada ya kusikia hivyo. Akanambia hawezi bwana, ni mtu wa Mungu yule. Wewe nenda, mimi nitakupeleka na hamna kitu atakachokifanya. Ila ni bora kama ulimwambia ukweli. Nikamwambia ndo hivyo Nora, usijali wifi yangu, twende tukale basi. Tulielekea sebuleni kula chakula cha usiku pamoja. Kesho ujitahidi kuwahi kuamka, nataka nikamwangalizie mama dawa. Mjini anaumwa, hivyo tutaondoka wote, nitakuacha pale kisha nitakupitia. Sawa Nora, nimekuelewa, nilimjibu na kusisitiza tena kuwa usimtumie message wala kumpigia simu kama alivyosema. Kaambia sawa. Nilikwenda kulala nikiwa nafikiria huyu mtu ananiitia nini na masharti kibao kama mganga wa kienyeji. Basi kesho yake asubuhi niliamka mapema nikajiandaa nikatoka nje kumsubiria Nora. Akanikuta tayari, tukaondoka zetu. Tulifika mahali kuna sheli, Nora alipaki gari, akanambia nishuke. Nikamwambia halafu, akanambia Rahim yupo kwenye ile supermarket. Ingia humo utamkuta. Mimi nitakuja kukupitia hapa, sawa eh? Nikamwambia sawa. Nilishuka kwenye gari nikapiga hatua kuingia kwenye ile supermarket. Rahim, nimesikia wito wako, nimekuja, wewe hujanitafuta kwenye simu yangu na wakati namba yangu unayo. Akanambia naelewa hilo, Nora hawezi kufikiria vibaya, ndio maana nimemuomba yeye akulete hapa na atakuja kukuchukua hapa nyumbani, si mmetoka wote, hamna atakayewahisi vibaya. Sawa. Hata hivyo Zaini haji nyumbani leo, niambie umeniitia nini Rahim? Nilimuuliza. Akanambia naomba simu yako mara moja. Rahim, Aliomba simu yangu nikampatia, alifungua akatoa laini kwenye simu kisha akanipatia. Mbona sikuelewi Rahim? Unafanya nini? Nilimuuliza tena. Akaniambia utanielewa tu, tuondoke hapa, sio salama sana haya mazingira. Tuliinuka tukaondoka tukaelekea kwenye gari ya Rahim tukaenda sehemu nyingine. Huku ni wapi unanipeleka Rahim? Akanambia ushawahi kupasikia Bagamoyo? Nikamwambia ndio, kwenye historia tu, ila sijawahi kufika huko. Ya, ndio huku sasa, ni sehemu nzuri pia, imetulia sana. Basi tulifika Bagamoyo tukaelekea kwenye fukwe za bahari, tukatafuta sehemu tukakaa chini. Lini, unaniamini? Rahim aliniuliza. Nikamwambia ndio nakuamini. Kwa nini umeniuliza hivyo? Cha kwanza nisingeweza kukupigia simu wala kukutumia message kupitia simu yako. Ndio maana nimemtumia Nora akuite tuonane, kwa kuwa simu yako inafuatiliwa kila kitu tunachokifanya hadi kuongea. Maneno ya Rahim yalinishangaza sana. Nikamwambia kivipi Rahim, mbona sijakuelewa wewe, umejuaje hayo yote? Akaniambia nimejua kwa sababu kuna namba ngeni ilinitafuta juzi ikaniomba tuonane. Nilimuuliza yeye ni nani, aligoma kujitambulisha. Alikuwa ni wa kike au wa kiume? Akaniambia ni mwanamke. Nikakubali kuonana naye, ila nilikwenda na rafiki yangu kisirisiri. Nikiwa naongea naye akampiga picha bila kujua muhusika mwenyewe. Hebu nione hiyo picha Rahim. Rahim alichukua simu yake akanionyesha hiyo picha. Je, unamfahamu huyu mtu? Nikamwambia ndio namfahamu. Ni nani huyo? Rahim aliniuliza. Nikamwambia huyu ni mke wa Zaini. It means kwamba ni mke mwenzio, sio? Nikamwambia ndio. Akanambia basi huyu ndo anakufuatilia na aliniita baada ya kuona message za voice call zetu, akajua tuna ukaribu mimi na wewe. Sasa anataka nini? Akasema alichoniambia yeye anataka mimi niwe na wewe, kisha atengeneze fumanizi, Zaini akufumanie ili akuache abaki yeye kama mke wa Zaini. Sijamkubalia hicho kitu alichokisema, nimemwambia nitampa jibu. Rahim, nazidi kuchoka mimi, sijui Alia ananitakia nini. Hujui anachotaka kutoka kwako? Si umemchukulia mtu wake? Rahim aliongea huku anacheka. Nikiwa nimekaa kimya na tafakari maneno mazito alionaniambia Rahim, anga lilianza kubadilika taratibu, mawingu meusi yakatanda, upepo mkali ukavuma, na ndani ya muda mfupi tu mvua kubwa ikaanza kunyesha kwa nguvu kweli kweli. Rahim, hii mvua ni kubwa mno. Rahim aliinuka haraka, akaniambia tuende kwenye kibanda kile cha kupumzikia, tusubiri ipungue kwanza, kisha tuondoke nikurejeshe kwa Nora. Tulikimbilia kwenye kibanda cha mbao kilichokuwa kando ya fukwe. Mvua nayo haikuonekana kupungua, bali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Ngurumo zikasikika juu angani, huku radi zikipasua upepo kwa kishindo. Wakati huo huo, Nora alikuwa amekwenda mjini kutafuta dawa kwa ajili ya mama yake, naye alipata taabu kurudi. Barabara zilifurika, magari yakasimama, usafiri ukawa mgumu. Alinipigia simu lakini sikupatikana, ilibidi ampigie simu Rahim. Rahim, mpo wapi? Mimi nipo njiani hapa, kuna foleni sana, nashindwa kuja kumpitia Lini sasa hivi. Tuko Bagamoyo sasa hivi, tunasubiri mvua ikate ili turudi. Oh my God, sasa tunafanyaje? Na nyumbani hatujaaga. Sasa sikia, mimi nakwenda nyumbani kwa mama, ndipo turejee nyumbani. Rahimu akajibu, usijali Nora, hata sisi tumekwama huku, endelea kuwa salama, nitawasiliana na wewe. Mvua ilizidi kunyesha, haikuacha masaa yalizidi kusonga. Saa 12 hii, hebu twende hivyo hivyo tu. Tulikimbia hadi kwenye parking ya magari. Tuliingia kwenye gari, Rahimu aliwasha gari, liliwaka kisha likazima. Ukisikia siku ya kufanyani, yaani miti yote uteleza, ndio ilikuwa leo. Ah, Rahimu alilalamika. Nini tena Rahimu? Nilimuuliza. Akaniambia gari imezima, sijui shida ni nini, na hapa fundi sijui namtoa wapi, mvua ndo hiyo. Sasa tunafanyaje? Hamna namna, ni kulala tu huku huku. Nikamwambia Rahimu, uko serious? Akanambia ya, tunafanyaje basi?
Kuhusu Nora, yupo kwa mamake anakusubiri huko, mvua ikikata muda wote tutaondoka, hata na gari ya kukodi. Sawa, tushuke nichukue room kwenye hoteli, ubadili nguo, umeloa. Basi tuliingia hotelini. Rahim alikodi chumba kimoja, tukapewa funguo tukaingia ndani. Kulikuwa na kitanda kimoja, sofa na meza ndogo, TV ukutani na taa, lakini za rangi ya hudhurungi zikitoa mwanga wa kupendeza ambao umetulia kweli kweli. Rahim alikwenda bafuni kubadili nguo, akavaa zingine alizotoka nazo kwenye gari, zile kazianika huko huko. Mimi sikuwa na nguo ya kubadili, nilivaa tu taulo nikaja kujifunika kitandani. Ungependa kula nini? Rahim aliniuliza. Nikamwambia sijisikii kula, nina hofu sana kulala nje na nyumbani. Vipi Zeini kama akigundua? Hawezi kugundua, si umesema leo ni zamu ya mke wake kule. Sawa, nahitaji kunywa chai ya maziwa tu inatosha. Rahim alipiga simu, yeye akaagiza ugali na maini, mimi akaniagizia maziwa. Vililetwa tulikula, kisha vyombo vilikuja kuchukuliwa, kisha mimi nikajilaza. Rahim alikwenda kulala kwenye sofa. Nikiwa nimelala, mawazo yalinizunguka nikijaribu kufahamu mustakabali wa mahusiano na maisha yangu, siri na hisia kali kuhusu Rahim. Usingizi ulinikata kabisa, yaani niliinuka nikamwita Rahim. Muda huo yeye alikuwa anachezea simu, aliitikia naam. Rahim, nataka nijue wazi una nia gani na mimi katika maisha yangu? Haya yote unayoyafanya ni kwa mapenzi ya kweli au ni mzaha tu? Rahim aliinuka pale kwenye sofa akaja kukaa kitandani, tukawa tunaangaliana. Akaniambia, Lini, sidhani kama kuna mtu angeweza kuelewa hisia zangu kama wewe. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilihisi kuwa nataka kuwa karibu nawe milele. Hata kama maisha yamekuwa na changamoto nyingi, moyo wangu bado uko tayari kukupenda. Nipo kwenye wakati mgumu sana, nimejifunga kwenye ndoto ambazo zinaonekana hazina mwisho. Rahim alinishika mkono wangu. Lini, wewe kama ni wangu, utakuwa wangu tu, na imani hiyo siku moja. Tulibaki kimya tukitizamana. Rahim alivunja ukimya akaniambia kuwa anafanya yote haya kwa ajili ya upendo wa dhati kwangu. Rahim akaweka mkono wake mgongoni kwangu, akanisukuma taratibu, nikaangukia kitandani na yeye akaja kwa juu yangu. Tulikuwa tumekaribiana, pumzi zetu ndo zilikuwa zinaongea. Kila mtu alikuwa anasubiri wa kumwanza mwenzake. Rahim alikutanisha mdomo wake na wangu, akaanza kuni romance. Kila mtu na ladha yake bwana. Rahim aisee anajua, yani anajua tena. Bao la kwanza alimwaga ndani ya dakika 3 tu. Hilo la pili sasa hadi dakika 45 ndipo alipiga la pili, na tulivyonogewa alimwagia ndani. Kila mtu alikuwa hoi. Niliinuka nikaenda bafuni kuoga, kisha nikaja kulala. Rahim na yeye akaenda kuoga, akaja kitandani kulala, akaja kunikumbatia kwa nyuma. Kanambia asante Lini, yaani we ni mtamu balaa, yaani inabana, sijafanya muda mrefu hili tendo, leo nimejikuta nimekuwa mwepesi. Nakupenda sana Lini. Rahim alinisifia na kunibusu. Nilishindwa hata kumjibu, nilibaki tu nalia baada ya kuona nimemsaliti mume wangu Zeini. Unalia tena Lini? Rahim aliniuliza. Nikamwambia ndio, najihisi nina hatia sana. Sikuwaza kabisa kuchepuka hata siku moja. Vipi kama Zeini akijua au Nora? Haya, tumefanya bila kinga. Nikipata mimba je? Nitalea lini? Mimi najua Zeini hakupendi, anatimiza tu wajibu basi. Usilie, sawa? Kesho tutanunua dawa za kuzuia mimba. Japo nilipenda unizalie katoto karembo kama wewe. Basi tulilala hadi asubuhi. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuamka. Nilimwamsha Rahim, alikwenda kuoga akatoka nje kurekebisha gari, kisha akarudi ndani huku akiwa na dawa kwenye bahasha. Shika dawa hizo hapo unywe. Nilichukua nikanywa. Twende tukanywe chai kisha tuondoke. Gari nilishatengeneza. Sina hamu na chai Rahim, nachotaka ni kurejea nyumbani tu. Akanambia sawa, hamna shida Lini. Inuka tuondoke. Tuliondoka pale hotelini. Rahim alimpigia simu Nora tumkute wapi.
Nora akasema tuelekee Ubungo kwa mama yake, tutaondoka jioni. Kweli Rahimu alinipeleka hadi pale kisha yeye akaondoka zake. Nilimkuta Nora getini ananisubiri, tuliingia ndani lakini muda wote nilikuwa najishtukia shtukia tu, yaani nahisi kama amejua ambacho tulikifanya mimi na Rahimu. Tuliingia ndani tukamkuta mama yake Nora amekaa sebuleni anaangalia TV. Ni mwanamke fulani hivi amekaa kishangingi yani. Alikuwa ananifahamu japo mimi nilikuwa simfahamu. Alikuja kwenye harusi yangu akanambia, Lini umebadilika sana, umepungua, ulikuwa unaumwa nini? Nikamwambia hapana mama, maisha tu, shikamoo. Nilimsalimia huku nikikaa chini. Marahaba, Nora ameniambia umetaka kuja kuniona, nashukuru sana mwanangu. Asante mama. Mama, si tupo hapo nje na Lini. Nora aliongea, nilisimama nikamfuata Nora. Wewe, niambie imekuwaje jana? Unajua sikuelewi Lini na Rahim. Nilibaki tu kimya namtizama. Hivi unajua Zeni ni kaka yangu na Rahim ni rafiki yangu. Mshikaji sana tu. Unatembea na Rahim sio? Nikamwambia sitembei na Rahim na sifikiri hilo. Nora, nilimjibu tu. Sasa mbona simu ulizima na mkaondoka pale nilipoacha bila taarifa? Hivi unajua kakaangu akijua itakuwa ni shida sana. Kosa langu ni hilo, kuondoka bila taarifa, ila nina wakati mgumu sana Nora. Wakati wako mgumu utaujua wewe mwenyewe na ujinga wako. Kaka amenipigia simu kasema jioni turudi nyumbani na anakupigia hupatikani. Nimemwambia simu yako imevunjika kioo jana. Sasa tunafanyaje? Nilimuuliza Nora. Hamna cha kufanya, ni kuipasua tu kioo hiyo simu yako na uniambie sababu ya kuzima simu ni nini. Nikamwambia nimezima kwa sababu nilikuwa nafuatiliwa na sababu ya Rahim kuniita kupitia simu yako, mawasiliano yangu yanafuatiliwa. Hii nani wewe ambaye anakufuatilia? Ni kaka au? Nora aliuliza. Nikamwambia no, ni Alia ndiye anayenifuatilia hadi pale Sheli tulipokutana na Rahim. Kuna mtu alimtuma ndipo tukaamua kusogea Bagamoyo. Mbona makubwa haya? Sasa na Rahim hajaniambia kabisa hili swala. Lete hiyo simu yako, Nora aliniambia. Nilikwenda ndani kwenye pochi nikatoa simu nikamletea. Alichukua jiwe akaipasua kioo. Roho iliniuma, ila ndo hivyo, nitafanyaje? Tulirudi ndani tukakaa kupiga story kidogo, kisha jioni tukaondoka tukarejea nyumbani. Ile naingia ndani nikamkuta Zaini chumbani amekaa kitandani anatizama zile zawadi ambazo nilipewa na Rahim. Nilishtuka nikawaza, laiti ningeacha ile barua ingekuwaje? Akanambia, mke wa mtu unaondoka nyumbani bila kuaga, na hiyo tabia nilishakukataza lini. Nikamwambia samahani, nilijibu huku moyo wangu ukiwa bado unadunda dunda yani. Mlikuwa wapi? Nikamwambia tulikwenda kumuona mamake na Nora jana, alikuwa anaumwa, muda wa kurudi mvua ikatuzuia. Oh, sawa. Na hizi umetoa wapi? Zaini aliniuliza. Mungu wangu, niseme nimetoa wapi au niseme nimenunua? Mbona sielewi niseme nini? He Mungu nisaidie, niliongea kimoyo moyo. Umezitoa wapi hivi vitu? Unajua bei yake? Zaini alichukua simu akasachi ikamletea bei ya vile vitu, milioni 7, ni gold pure. Hii umetoa wapi lini? Nikamwambia Nora alinipa nimwekee, yeye kuweka hajui, na sijui ametoa wapi hela yote ya kununua hivi vitu. Mi sijui, hebu nisubiri hapo. Zaini alitoka nje akaenda kumuita Nora, huku nyuma nilihisi kujikojolea na kuharisha, tumbo lilianza kuniuma ghafla. Nora alikuja na Zaini hadi chumbani. Nora, umetoa wapi hivi vitu na nani kakununulia? Nora alibaki ametoa macho kama mjusi kabanwa na mlango. Kaka, nisamehe, nilipewa na rafiki yangu kama zawadi, alikuwa amekwenda Dubai. Huyo rafiki yako mna mahusiano gani hadi akupe vitu vyote hivyo? Umeanza mambo ya kihuni sio? Wakati mimi nahangaika kwa kulipia ada chuo usome, wewe unadanga eh? Hapana kakaangu. Unakumbuka nilikwambiaje? Endapo nikikuta unafanya mambo ya hovyo hovyo. Ndiyo kaka, ulisema unaacha kunisomesha. Sasa nahitaji majibu ya kueleweka.
Ni nani aliyekupa hii na kwa maslahi gani? Usipomtaja nina uwezo wa kumjua aliyenunua. Kwa hiyo nitampata tu. Unaweza kwenda. Nora aliondoka, nilimwona tu ashaanza kutoa machozi. Nikajuta kwa nini nilimsingizia yeye. Zeini alichukua akaziweka kwenye kabati lake akafungia na loki huko juu. Vipi, mbona kama hauna raha? Zeini aliniuliza. Nikamwambia hapana, nahisi kuumwa tu. Unahisi kuumwa au unamfikiria huyo mjinga mwenzio? Usijali, atamtaja tu huyo mwanaume anayejifanya anajua sana kuhudumia watoto wa watu. Niambie tafadhali Zeini, msamehe tu. Mbona Nora ni mtu mzima, anajitambua. Akanambia kelele wewe. Wewe na Nora nani mkubwa? Zeini aliniuliza. Nikajibu Nora. Sasa unachojali kunipa ushauri nini? Kwanza nina wasiwasi na nyie. Wewe utakuwa unafahamu vitu vingi tu vya Nora na yeye anajua vyako. Sasa hata wewe utanitajia tu. Panda kitandani na kuhitaji. Nikamwambia hapana Zeini, siko sawa, naumwa. Niliamua nimdanganye, maana yule bwana mdogo wazungu wake walikuwa bado wanatoka kidogo kidogo, lazima tu angejua mahali ambako nimetoka. Umeanza kuumwa baada ya kukuambia hivyo au kuna sehemu mlikwenda? Nikamwambia naumwa kweli. Akaniambia hebu kuja hapa chap. Acha uongo wako. Wewe ni mke wangu muda wote na saa yoyote nikikutaka. Utake usitake utafanya tu. Zeini alinivutia kitandani, akanitupia, akaanza kunivua nguo na mimi nikawa najitetea. Alifanikiwa kunivua gauni ambalo nilikuwa nimelivaa. Bahati nzuri akanikuta niko period. Na hisi ilianza baada ya ule mshtuko, ndio ikawa pona pona yangu. Aisee, ningebakwa leo. Akaniambia una bahati na ningekuta huumwi leo, ningekuonesha mimi ni nani. Zeini aliongea kwa hasira, aliinuka akabadilisha shati, maana nilikata vifungo kwenye ile purukushani, kisha akaondoka zake. Nilisimama nikaenda bafuni kuoga. Nilimshukuru Mungu kwa kweli. Nilijistiri vizuri, kisha nikatoka nje nikaenda chumbani kwa Nora. Nilibisha hodi lakini hakuitikia, ikabidi tu niingie. Nilimkuta amekaa kitandani, macho mekundu kwa ajili ya kulia. Nikamwambia Nora, naomba unisamehe. Nisamehe sana, nimeshindwa kusema ukweli. Zeini angeniua. Akaniambia kwa hiyo Lini unajifikiria wewe tu? Mimi je? Mbona unajijali wewe tu? Na nimekubali tu kwa ajili yako, japokuwa sijui chochote. Haya, umetoa wapi vile vitu? Nikamwambia Rahimu alinipatia. Siku gani alikupatia wewe Lini? Nikamwambia kuna siku alinipatia tu kama zawadi. Sasa unanisaidiaje hapa Lini? Umeniharibia kila kitu. Kama mambo yakiwa mabaya, acha tu niseme ukweli Nora. Unafikiri kakaangu anaweza kukusamehe? Lolote lile litakalokuwa. Nora, hebu niazime simu yako nimpigie Rahim niongee naye kwanza. Labda anaweza kunipa hata ushauri. Sidhani zaidi ya kumuingiza tu matatani mkaka wa watu. Ndugu zangu wanafahamu mimi ni bikra. Wakinipima wakinikuta sipo hivyo, watanidharau sana. Nilichukua simu ya Nora nikampigia Rahim. Rahimu alipokea, nikamuita Rahim. Aliitikia naam. Unaongea na Lini? Akaniambia niambie mama unasemaje? Nikamwambia ile zawadi ulionipa imezua balaa huku. Niliweka kwenye begi langu, Zeini kaiona, kaniuliza nimeitoa wapi. Nimemsingizia Nora ndo kanipa ili nimtunzie. Akaniambia kwa hiyo ikawaje? Nikamwambia kaka yake amesala huku anataka kujua aliyempa, hata sielewi hapa. Akaniambia Lini, why umeshindwa kutunza vizuri hivyo vitu? Ni vya gharama sana na kudanganya umenunua wewe, haingia akilini. Okay, nimekuelewa. Kesho mimi nitakuja hapo, tutaongea kiume, tuyamalize. Rahim, una uhakika utalimaliza hili? Akaniambia Lini, niachie mimi hilo. Nafanya yote haya kwa ajili yako. Nitakuja tu. Sasa nitafanyaje? Nikutakie usiku mwema. Nakupenda. Rahim alikata simu tukabaki tunaangaliana na Nora tu. Muda huo simu ilikuwa iko loud, kwa hiyo Nora alisikia kila kitu. Lini, ulinidanganya kwa hiyo?
Nora aliniuliza, nimekudanganya nini? Kumbe una mahusiano na rafiki yangu. Hauwezi kukataa, nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu. Nora, hata nikisema nijitetee hapa, huwezi kunielewa kitu chochote kile. Ila akanambia Lini, enough. Unafikiri mimi naweza kufurahishwa na hili? Zeini ni kaka yangu, mimi ni ndugu yake. Sipendi kuona anatendewa mabaya. Nikavumilia. Umeolewa na bado unachepuka, unavuka na mipaka, unanisingizia kesi kwa kaka yangu. Umejua kutuvuruga lini kwenye hii familia, sio? Sijawaza hivyo Nora, hujui tu jinsi gani nateseka kwenye hii ndoa. Akaniambia toka chumbani kwangu, ushanikera. Na huyo Rahimu wako asipokuja kusawazisha hapa kesho nitasema kila kitu. Wewe umemwaga ugali, mimi nitamwaga mboga. Nilitoka chumbani kwa Nora huku nikiwa nalia. Simu ndo sina, nimeipasua. Laini ndo hivyo tena, nilishindwa hata kula, nikaenda kulala. Asubuhi sijaamka vizuri, Zeini alikuwa ameshakuja. Niliamka baada ya kugonga mlango. Nikawa namuomba Mungu Rahimu aje. Muda wa chai tulikwenda kunywa chai pamoja, lakini hata hamu sikuwa nayo kabisa. Zeini hakumuongelesha mtu zaidi ya kumwambia Nora, ukishamaliza kula nataka majibu. Nora alinitizama usoni, macho yake akisema mimi namwambia ukweli. Mara tukasikia geti linafunguliwa na gari likaingia ndani. Kidogo nilipumua baada ya kumwona Rahim na marafiki zake wawili, jumla walikuja watatu, wanaume wawili na wa kike mmoja. Zeini alikwenda kuwasikiliza wana shida gani. Walisalimiana, Rahimu akajieleza, nimepigiwa simu kuhusu hiyo zawadi uliomkuta nayo Nora, ni sisi ndo tulimpatia siku yake ya birthday. Sidhani kama ni vibaya kama si marafiki zake kumpatia. Lazima niwe na wasiwasi hasa kwa mtoto wa kike anapokuwa na vitu vya gharama kama hivi. Sawa bro, hamna shida. Kama hujapendezwa tunaomba utusamehe sana, anaweza kuzirudisha tu. Kwa kuwa mmekuja kusema hamna shida, mnaweza kwenda. Asante. Zeini muda huo huo aliondoka hata kukaa. Mimi nilikwenda chumbani baada ya kumaliza kunywa chai. Nora akaondoka na marafiki zake, akarejea jioni sana. Kaka yake akumrudishia vile vitu, mimi sikujali sana, nikaamua nipoteze tu. Kesho yake nilikwenda mjini Kariakoo, nikanunua simu nyingine, nikachukua namba ya simu ya Rahim nikampigia. Hello. Hello, nani mwenzangu? Mi Lini, nimesajili laini nyingine, upo wapi? Akaniambia nipo nyumbani, ulikuwa unasemaje? Nikamwambia Rahim, nashukuru sana kwa msaada wako. Akaniambia sawa. Nikamuuliza Rahim, uko sawa? Baada ya kuona anajibu kimkato mkato sana. Akaniambia ya, nipo sawa, nitakucheki baadaye. Nao niko busy. Nikamwambia sawa. Rahim alikata simu. Sijui ana nini huyu mtu, mbona sio kawaida yake? Nilijiuliza bila kupata majibu. Nilikaa kusubiria simu yake, siku ikapita bila ya kunipigia, na mimi nikaacha kumtafuta kwanza. Nilitaka nijue ana shida gani. Zilipita wiki mbili bila ya kuwasiliana na Rahim. Moyo wangu ukawa unaniuma sana. Mtu sijamkosea aninyamazie, au kuna maneno Nora itakuwa kamwambia mimi sijui. Upande wa Zeini hizo wiki mbili hakuwahi kabisa kukanyaga nyumbani, zaidi ya kutuma tu hela ya matumizi tena kwa mdogo wake. Siku hiyo mdogo wangu alirudi shule na barua, niliichukua kuisoma, nikakuta ni ada anadaiwa hajalipa. Nikampigia simu Zeini aje nyumbani, ninaumwa. Nashukuru usiku huo alikuja, alinikuta nimekaa tu chumbani. Umesema unaumwa, mbona kama uko sawa? Zeini aliniuliza. Nikamwambia Zeini, mimi ni nani kwako? Hivi ndivyo inavyotakiwa jinsi unavyofanya. Hii ni wiki ya pili sasa hauji, au unanichukuliaje wewe? Akaniambia Lini, usinifokee. Umetaka msaada umepewa, unaishi pazuri, unakula, nini kingine? Mke wangu ni mjamzito, siwezi kumwacha mwenyewe, mimba inamsumbua. Hivyo havinihusu, habari za mkeo huko huko. Haya, mdogo wangu ada hajalipiwa shuleni. Akanambia muhamishie shule ya kawaida. Sasa hivi niko busy, nataka nijenge nyumba.
Kuna kingine? Mimi nataka niondoke. Zaini, mbona unabadilika sana? Una shida gani lakini? Basi nipe talaka yangu. Talaka tu, kwa kuwa umeitaka wewe, nenda kadai mahakamani. Mimi nitakuja kuitoa huko huko na mahari lazima urudishe. Sasa kazi kwako. Zaini aliondoka, nilibaki kimya tu. Alivyoondoka nililia sana isee. Nikawaza kesho nikamtafute Rahim niongee naye, labda anaweza kunisaidia. Nililala. Kesho yake asubuhi na mapema niliamka nikaelekea chuoni kwao. Nilipokuwa njiani nikavaa hijabu ili Nora asije kuniona. Nilifika chuoni kwao nikasimama pembeni nikiwa nawatizama watu wanaingia na kutoka, sikumwona Rahim. Nikaamua nimsimamishe mdada mmoja alikuwa anatoka humo ndani. Dada yule aligeuka, aliitika, unasemaje? Nikamwambia samahani, naomba nikuulize, kuna mkaka hivi mweupe ana asili ya shombe shombe anaitwa Rahim. Wapo wengi, halafu hilo jina la Rahim mimi silijui vizuri, ungetaja labda na kozi ambayo anasoma na level yake, labda ningekusaidia. Nikamwambia sawa, nashukuru. Niliamua kugeuza, maana nilishaanza kuingia na uoga wa kuingia ndani zaidi. Niligeuza nikawa narejea nyumbani. Nikiwa njiani nikapata wazo niende kwenye sheli ile tuliyokutana siku zile, itakuwa najuana na wale wafanyakazi. Nilifika pale nikaingia mle supermarket, nilimtafuta yule kaka alikuwa anaongea na Rahim siku zile. Kaka, naam, karibu. Asante, nashukuru, nilikuwa naomba kazi. Niliamua nibadilishe mada, nisimtafute tena, nianze na gia ya kuomba kazi. Da, hapa kazi kiukweli hamna, maana sijamsikia bosi akiongelea hilo. Nikamwambia tafadhali nisaidie kakaangu, nipo chini ya miguu yako. Akanambia ngoja nimpigie bosi, kama akikubali sawa, kakae pale usubiri. Nikamwambia sawa. Nilikaa ile kusubiri jibu langu la kazi, mara yule kaka alipita tena, nikamuita tena. Nataka nikuulize kitu kingine, kuna siku nilikuja hapa, kuna kaka nilikuona unaongea naye anaitwa Rahim, vipi unamfahamu? Akanambia hapana, naongea na watu wengi sana, hivyo sio rahisi kumkumbuka. Na ni lini? Nimesahau, ilikuwa ni Jumamosi lakini. Da, hebu nijaribu kukumbuka labda, halafu imekuwa vizuri, bosi amesema yupo njiani anakuja baada ya muda mfupi. Kaambia sawa. Nilikaa hadi jioni nimechoka, njaa imenikamata balaa. Hapo simu nimezima, sitaki usumbufu wa kuulizwa nipo wapi. Alikuja mtu kunigusa bega, niligeuka nikakutana na Rahim. Kila mtu alimshangaa mwenzie, hasa Rahim alibaki ameduaa. Alikuwa ameongozana na mdada. Lini? Rahim aliniita, nilibaki tu namtizama. Salma, elekea nyumbani tu, ngoja niongee na rafiki yangu hapa. Sawa, yule dada aliondoka, tukabaki wenyewe. Rahim aliniambia nimfuate, tukaingia kwenye chumba kimoja hivi kama ofisi. Wewe ndio umekuja kuomba kazi au ulikuwa unanitafuta mimi? Vyote kwa pamoja, nilimjibu. Umekula? Nikamwambia sina njaa. Mbona umekonda mno Lini? Shida nini? Au unaumwa? Nikamwambia siumwi, maisha tu Rahim ndio ananifanya niwe hivi. Wewe ndio bosi hapa? Akanambia ndio. Nikamwambia Rahim, tuachane na hayo. Nora alikuambia nini kuhusu mimi? Mbona ulinikasirikia ghafla? Akanambia hajaniambia kibaya zaidi ya kusema wewe ni mke wa mtu, basi hivyo nikae mbali na wewe. Sawa, siwezi kulazimisha uwe na ukaribu na mimi, na yule msichana ulikuja naye ni mpenzi wako mpya. Akanambia Lini, maswali gani hayo? Nikamwambia nijibu tu Rahim, nijue. Akanambia ndio. Nikamwambia hongera, ni mrembo sana. Haya, naomba unisaidie swala la kazi, nipe hata ya kufagia tu. Nahitaji kumlea mdogo wangu, nataka nimsomeshe mimi mwenyewe. Akanambia kwa nini umsomeshe yeye mwenyewe? Mumeo si anamsomesha? Nikamwambia amegairi kumsomesha, hivyo anadaiwa ada. Jana kaniletea taarifa, nilivyomuuliza Zaini kaishia kunijibu vibaya tu. Pole sana, shika fomu hii, andika taarifa zako, nitakuajiri. Nikamwambia sawa. Nilichukua ile fomu nikawa najaza pale.
Rahimu yupo ananiangalia tu. Sina namba ya NIDA wala kadi ya mpiga kura, unanisaidiaje? Akanambia wajaza, unavyoviona ni rahisi. Basi nilijaza kisha nikampatia, kaambia hii hapa tayari, tutakupigia simu. Rahimu aliniambia hivyo. Kaambia sawa, asante, mimi nakwenda. Wait. Rahim aliingiza mkono mfukoni akatoa wallet, akatoa hela akanipatia. Utafanya nauli hiyo? Kaambia asante. Niliondoka nikaenda nyumbani. Nilikutana na Nora yupo sebuleni anakula pamoja na mdogo wangu. Wifi, usiku huu umetoka wapi? Mbona siku nzima sijakuona? Nikamwambia nilikwenda kutafuta kazi. Kazi? Nora aliuliza kwa mshangao. Nikamwambia ndio. Akanambia wewe utafute kazi. Huli? Nikamwambia Nora, sina mengi ya kuongea ila ndo hivyo. Nahitaji kuwa na maisha yangu. Nimeachoka haya maisha. Nahitaji kumlea mdogo wangu. Ili hali nipo hai, bado mzima, atasoma vizuri na kuishi vizuri. Najua unafahamu yanayoendelea hapa. Akanambia Lini, sifahamu chochote kile. Dada, kama imeshindikana, mimi nasoma popote pale, nihamishe hata shule ya kawaida tu, usihangaike. Mdogo wangu aliongea. Nikamwambia Ibrahim, usijali, wewe kula ukalale, sawa eh? Sawa dada. Ibrahim alimaliza kula akaenda chumbani kwake. Ina maana kaka amegoma kutoa pesa ya ada ama? Nikamwambia ndio. Ali akamshawishi, amesema sasa hivi ana majukumu mengi. Du, mbona hapa palipofikia sasa ni too much. Nikamwambia ndo hivyo. Nilimwambia Zaini anipe talaka, hataki. Anasema nikadai talaka mahakamani. Najuta kwa nini niliingia kwenye hii familia. Nilikwenda chumbani bila kula, nikajilaza tu. Usiku usingizi sikupata kabisa. Njaa iliniuma. Mbona niliamka mwenyewe nikaenda kula. Basi kesho yake asubuhi nilipigiwa simu kule kwenye kazi niende nikaanze kazi kesho yake. Nilitaka nimpigie simu Rahim nimshukuru, nikaona asione kama najipendekeza bure, nikaacha. Kesho yake nikaenda kuanza kazi rasmi kama mfanya usafi. Tulikuwa watatu, mimi pamoja na wenzangu wawili. Muda wa kuondoka ni saa 1 usiku. Hivyo nikawa nafika nyumbani saa 3 usiku. Rahim kuja kwake pale ilikuwa ni mara moja moja tu kwa wiki, tena Jumamosi, na akija akaisana anaondoka. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, mvua ilinyesha kama mnavyojua daa, usafiri mvua ikinyesha muda wa kuondoka, nikaenda kituoni kusubiria daladala. Sijui Rahim alikuwa ananifuatilia, alikuja stendi akapaki gari akaniita. Lini? Nilijua ushaondoka. Bado usafiri shida leo, nilimjibu. Akaniambia ingia kwenye gari nikupeleke, ila napitia kwa mamangu mara moja. Hautachelewa? Akaniambia sichelewi, nusu saa tu, kuna mzigo nampelekea. Kaambia sawa. Niliingia kwenye gari tukaondoka, tukaelekea nyumbani kwa mamake. Tulipofika nikataka kubaki kwenye gari, akanilazimisha nishuke, itakuwa sio vizuri kuto kumsalimia mamake. Nilishuka tukaingia wote ndani. Tulimkuta mamake na yule mdada wapo wanakula, wakatukaribisha chakula tukala. Rahim akanitambulisha kama rafiki yake, akampa mzigo aliompelekea tukaaga. Rahim sio jina lako? Nilimuuliza kipindi tupo kwenye gari. Ni jina langu, sema ni wachache tu ndo wanalifahamu. Samahani kama nitakuwa nakuuliza maswali mengi Rahim. Akaniambia Lini, usijali, wewe uliza tu. Mama yako ni Mwafrika, kwa nini wewe una asili ya Kiarabu? Akaniambia mama yangu alizaa na Mwarabu wa Dubai, na yule uliyemuona pale ni mdogo wangu, sio mpenzi wangu. Unamaanisha Salma? Nilimuuliza. Akaniambia hadi jina unalikumbuka? Yes, ndio, ndo huyo. Kwa nini sasa ulinidanganya? Akaniambia nilikudanganya tu ili nione utachukua hatua gani. Nikamwambia sawa bwana. Rahim alinifikisha nyumbani nje ya geti. Nashukuru kwa msaada wako, nauli yangu leo imepona. Akaniambia usijali, nikutakia usiku mwema. Nikamwambia asante na kwako pia. Nilishuka kwenye gari nikagonga geti, Rahim naye akageuza. Niliingia ndani, nilimkuta Nora anaangalia TV. Bado hujalala hadi sasa hivi? Akanambia ndio, nilikuwa nakuwaza wewe, yaani leo usafiri ni shida. Hadi nikawaza kama ungekuwa unajua kuendesha gari, nimshauri kaka akununulie. Nora, acha kunichekesha.
Kama tu kaka yako amekataa kumsomesha mdogo wangu, ndo gari ataninunulia. Mimi nimeridhika na maisha yangu haya haya na imani kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, Nora alishia kuguna tu. Mara mdogo wangu alikuja, alinisalimia akasema anataka kuongea na mimi. Na hivi nilikuwa nimechoka, nikamwambia aje chumbani. Kweli alikuja chumbani, nikamwambia niambie unasemaje? Maana nikikuona tu naanza kuchanganyikiwa, unajipya gani huko? Yaani huko shuleni kwenu. Akaniambia dada, jina langu limetolewa kwenye orodha ya watu wanaodaiwa. Headmaster amesema sidaiwi tena. We Ibrahim, acha masihara eti. Au shemeji yako amelipa bila kunipa taarifa? Sijui dada, ila ndo hivyo. Du, sawa, nenda kalale, tutaongea kesho zaidi. Sawa dada, usiku mwema. Kaambia na kwako pia mdogo wangu. Zeini kalipa bila kuniambia. Kwa hiyo ina maana alikuwa ananitania tu au basi? Na imani atarejea tu nyumbani. Usiku huo nililala usingizi mtamu hadi asubuhi kulivyokucha. Nilikwenda kunywa chai. Simu yangu iliingia message. Nilifungua kusoma, alikuwa ni Rahim. Kama hutojali naomba leo tuonane. Niliwaza huyu naye anataka nini jamani? Ikabidi tu nimkubalie sawa. Nilimaliza kunywa chai, nikajiandaa, nikampa taarifa tayari. Akanijibu namkuta stendi. Nilikwenda kweli nikakuta amepaki gari yake pembeni, niliingia akaondoa gari. Tunakwenda wapi? Nilimuuliza. Akanambia wait, utaona tu tunakwenda wapi. Ila leo nataka tushinde pamoja mimi na wewe. Rahim, nilimuita. Usiseme unachotaka kuniambia, wewe ni mgeni wangu leo. Sawa, ila tusichelewe kurudi, si unajua leo ni Jumapili, hamna kazi. Akanambia sawa. Hii njia tunaelekea Bagamoyo, nimekumbuka. Niliongea. Ndiyo, ni Bagamoyo tunakwenda, Rahim alinijibu. Kufanya nini huko? Ananiambia ku refresh mind tu. Napapenda huku kumetulia, tupo huru. Kingine ni sehemu ambayo ilituunganisha mimi na wewe. Rahim jamani. Akaniambia usiongee kitu. Basi tulifika kwenye hoteli ya siku zile, tukaenda kula chakula cha mchana pamoja. Tukiwa tunakula akatoa bahasha akanipatia. Nilifungua ndani nikakuta risiti za malipo ya ada ya mdogo wangu. Rahim, kumbe ni wewe ndo umelipa ada? Umejuaje kiasi anachodaiwa? Akanambia niliagiza mtu, nimemlipia ada yote hadi mwakani atakapomaliza darasa la 7. Machozi yalianza kunitoka, nikainuka ili nipige magoti nimshukuru. Rahim akanizuia. Ndio kwanza machozi yakawa yanazidi kunitoka. Akaniambia Lini, nyamaza, watu wataanza kutuangalia hapa. Nikamwambia Rahim, siwezi kujizuia. Akaniambia basi simama, njoo huku nifuate. Nilisimama nikamfuata hadi reception, akalipia chumba tukaenda. Nililia sana ise, huku nikipiga magoti na kumshukuru. Rahim alinibembeleza kisha akanikumbatia. Tulijikuta tunakulana na denda baada ya kubembelezana, na hivi nilikuwa na hamu, sijakunywa muda mrefu tangu tulipokutana na Rahim. Siku hiyo nilikunywa juisi ya watu wazima karibia nusu saa nzima, sio poa ise. Rahim alinisogeza kitandani, tukabaki kama tulivyozaliwa. Akanambia mama, usijibane, we piga tu kelele, ikiwezekana umtukane hadi Zeini huyo. Aisee, nilicheka sana. Tulifika wote mlima Kilimanjaro kwa pamoja. Nikawa nasikilizia na nilu zinavyotiririka tu, nikawaza hapa kama sipati mimba. Sijui mbona leo imekuwa tamu sana. Tulijilaza baada ya uchovu, nilitaka kuinuka, nikanawe, Rahimu akanizuia. Akanambia nataka ukadai talaka yako kwa Zeini. Niliinuka nikakaa vizuri ili nimsikilize. Nikamwambia Rahim, uko serious kuhusu hili swala? Akanambia ndio. Lini? Siwezi kushare na mwanaume mwenzangu, tena mtu mwenyewe nikiwa namfahamu. Nikamwambia kwa sasa hatushirikiani chochote kile, mimi na Zeini, ana miezi miwili nyumbani hajarudi. Akanambia basi vizuri, kesho asubuhi nakupeleka mahakamani huko alipotaka uende ukadai hiyo talaka. Nikamwambia sawa Rahim, nitashukuru maana nilikuwa natamani kweli, ila sijui naanzia wapi. Sawa, twende basi tukaoge then tukale chakula cha jioni, alafu tuje tulale. Nikamwambia sawa.
Niliinuka kitandani nikaenda kuoga na yeye akaja bafuni, ile kuogeshana ogeshana tukakiwasha humo humo, ile staili ya chuma tembele bwana. Alijua kuitendea haki. Alishia kumwaga wazungu tu na kupiga makelele, sijui kama watu hawakusikia huko huko bana, watajua wenyewe huko. Basi tulioga tukaenda kuvaa, kisha tukatoka nje kula chakula cha usiku. Hapo simu yangu nilikuwa nimeweka silent. Nikasema ngoja nichungulie, nikakuta missed call kutoka kwa Nora na message, niko wapi? Nilimjibu tu niko salama usijali, kisha nikazima simu. Tulimaliza kula tukarudi kulala. Usiku kucha niliichezea. I say, yani akilala akiamka tuimo, kukataa nashindwa kwa utamu ambao nilikuwa naupata. Hadi inafika asubuhi miguu haina nguvu. Yaani mapaja yalikuwa ni yanauma hatari. Tuliamka tukaoga tukaenda kunywa supu. Kisha tukaondoka kuelekea huko mahakamani. Tukiwa njiani niliwasha simu, message zilikuwa zinaingia kama zote. Hadi za Zeini anauliza niko wapi. Zeini aliniuliza nipo wapi, nikamwambia Rahim. Akanambia achana naye huyo, kwani unamuogopa? Ngoja dawa yake imuingie. Uzuri kuna rafiki yake hivyo alikuwa ameshampanga. Tulifika na kuchukua barua kisha akanirudisha nyumbani. Tulipofika nyumbani alinikisi mdomoni akaniaga, nami nikashuka nikaingia ndani. Nilimkuta Zeini yupo chumbani. Swali la kwanza aliniuliza nimetoka wapi. Zeini hata salamu. Vipi mkeo, hajambo, anaendeleaje na kijacho wake? Nilimuuliza kwa kumkebehi tu. Akanambia habari za Alia hazikuhusu kabisa. Nahitaji jibu langu, ulikuwa wapi hadi unarejea nyumbani asubuhi? Zeini, hilo swali halina umuhimu, maana mimi na wewe sasa hivi tunaishi kama marafiki tu. Una miezi miwili hauji hapa, unategemea mimi nadinywa na majini mahaba, si ndio? Sitaki kuongea sana. Shika hii barua yako, siku ya Alhamisi unahitajika mahakamani ukiwa na talaka yangu. Nataka kila mtu awe huru na maisha yake. Kuna mtu anakupa kiburi lini, sio? Zeini alinisogelea akaniangalia kwenye shingo, nilikuwa na alama ya love bite. Huyu mjinga ndo anakudanganya, sio? Na nitamjua tu nikimfahamu, ama zangu ama zake. Maneno ya mkosaji hayo Zeini, nilimwambia, yani upo nyumbani kwangu halafu unanijibu vibaya. Sasa chukua kila kilicho chako, katafute pa kukaa, nataka nimlete mke wangu humu. Tutakutana hiyo Alhamisi mahakamani, tuone nani zaidi. Nikamwambia hamna shida Zeini. Zeini aliondoka huku akiwa amechukia sana. Nikampigia simu Rahim nikamuelezea yote, akanambia kama kanifukuza niondoke asije kunifanyia kitu kibaya. Basi nilifungasha mizigo yangu nikamtumia message Nora, nikamwambia mimi naondoka, kaka yako amenifukuza hapa. Rahim alikuja kunichukua akanipeleka nyumbani kwake. Mida ya mchana alikwenda kumchukua mdogo wangu shule. Rahim akawa ametupa hifadhi kwake. Mida ya usiku nikiwa nimelala kwenye chumba ambacho nilifikia, simu yangu ilipigwa, kucheki ni namba ngeni. Nilipokea nikasikia sauti ya Alia. Halo Lini, umemfanya nini mume wangu? Muda wote amekasirika. Kumbe hicho tu. Nikajua amejinyonga. Nimedai talaka yangu, na kwa kuwa alikuwa hataki kutoa talaka, ataitoa mahakamani. Sasa wewe kama ni mke bora, mshawishi mumeo anipe hiyo talaka. Kingine, kama anakupenda, anachoning'ang'ania kama ruba ni nini? Alia alikata simu. Nikaishia kucheka tu. Niliinuka taratibu nikaelekea chumbani kwa Rahim, nikabisha hodi. Rahim akanambia ingia tu, mlango uko wazi. Niliingia nikamkuta amejilaza kitandani na boxer tu. Nimeshindwa kulala mwenyewe, nimekuja tulale wote. Na akaniambia ukilala na mimi lazima nikushughulikie, yani hapa tuishasimama. Nikamwambia ni wewe tu, hii ni mali yako from now onwards. Akanambia njoo mama niipige. Rahim alinivuta kitandani, yani guys, nilikuwa ni mchaka mchaka tu. Basi tulifanya kamoja cha kulalia, kalikuwa ni katamu balaa. Tulilala tumekumbatiana usiku kucha hadi asubuhi. Asubuhi Rahimu aliamka akaniambia anakwenda chuo ila atajitahidi arudi mapema. Nikamwambia jitahidi basi uwahi kurudi, nitakuwa mpweke. Alinibusu kisha akaondoka.
Na mdogo wangu akamwacha shuleni kwao kisha akaelekea chuo. Mida ya mchana saa 6 tu Rahimu alirudi chuo. Nikamwambia hujatoroka kweli wewe? Na akaniambia sijatoroka, leo vipindi sio vingi, nimerudi ili tuenjoy mimi na wewe. Nikamwambia njoo. Nilikuwa nimekaa kwenye sofa, Rahimu akaja kwa juu yangu. Tukaanza utundu tena. Aisee, utamu ule sio wa kusimuliwa kabisa. Wakati ile shughuli imefika katikati, ghafla tukasikia honi ya geti nje. Tuliachana chap. Sijui nani huyu, aisee, amenikatisha mambo, ona ilivyosimama. Da, alisema Rahim. Rahim alichungulia dirishani akaliona gari ambalo analifahamu. Lini, nenda chumbani kwanza. Sawa, nilisimama nikaelekea chumbani kwake. Aliyekuja aliingia ndani, nikasogea mlangoni nisikie ni nani. Kumbe alikuwa ni Nora amekuja. Unasema kuwa wifi yako ametoroka? Ndiyo, alinitumia message jana kipindi nipo chuo. Narejea nyumbani sijamkuta. Namuuliza kaka, naye anasema hajui chochote kile. Kaka alivyokuja kakuta amemuibia. Kwa hiyo hapa tunamtafuta na polisi. Nora, kwa wewe unavyoona, Lini anaweza kufanya hayo mambo? Au ni kaka yako ana makosa? Maana mimi sidhani mtu akimbie bila sababu za msingi. Rahim, ni vile tu kwa kuwa ni kaka yangu ananisomesha, ila mambo anayoyafanya sio kabisa. Alikuwa anamnyanyasa sana mtoto wa watu. Da, mtihani kweli, ila mimi sijamuona huyo Lini wala kuongea naye. Siku mbili hizi kuna sehemu alipata kazi, kaka anapatafuta, itakuwa bado anaendelea. Sawa, endeleeni kumtafuta, mtamuona tu. Sawa Rahim, mimi sikai, tutaonana kesho chuoni. Okay, bye. Nora aliondoka huko nyuma nikibaki nimeshangaa tu baada ya kusikia maongezi yao. Rahim alikuja chumbani, alinikuta nimesimama mlangoni. Alikuja akanikumbatia, akaniambia usiwe na shaka, upo na mimi, hakuna kitakachoharibika. Nikamwambia Rahim, nashukuru sana kwa kunitetea nyakati ngumu kama hii. Akaniambia Lini, usijali, niko kwa ajili yako. Rahim alianza tena uchokozi wake, kazi ikaanza. Aisee, nilisikia raha sana. Yaani siku hii ya leo tulijikuta tunafika mshindo wote kwa pamoja, kila mtu alikuwa hoi. Rahim alilala, mimi nikainuka taratibu nikaenda kuoga, nikatoka nje kuendelea kupika, maana mida ya kurudi mdogo wangu ilikuwa imeshakaribia. Nikiwa nipo jikoni napika, mdogo wangu alirudi nyumbani na school bus ilimleta hadi nyumbani kabisa. Aliingia ndani akaja kunisalimia jikoni. Dada, leo shemeji Zeini alikuja kuniona shuleni. We, halafu akasemaje? Kaniuliza tu sasa hivi tunaishi wapi? Mimi nikamjibu sijui. Na kingine ambacho alikuuliza ni kipi? Nilimuuliza Ibrahim huku nikiwa na hofu sana. Aliniuliza tunaishi na nani? Nimemjibu hata simjui. Sawa, nenda kabadili hizo nguo za shule uje ule. Kingine siku nyingine akija shule usije kumwambia chochote kile. Sawa dada, nimekuelewa. Ibrahimu aliondoka akaenda kubadilisha nguo, mimi nikaenda chumbani. Nilimkuta Rahim anatoka kuoga. Akanambia leo umenipa penzi tamu sana. Jumapili nitakutoa out. Nikamwambia Rahim, sidhani kama tupo salama sana. Zeini ananifuatilia sana. Leo amekwenda hadi shuleni kumuulizia mdogo wangu tunaishi wapi. Kumbe ulikuwa hujui. Hata Nora alivyokuja pale mchana alikuja kuangalia kama upo hapa. Alikuwa kaagizwa na kaka yake. Hivyo usijali, kesho kutwa ndo mwisho wa kila kitu. Utakuwa free. Sawa Rahim. Rahim alinisogelea akanibusu kisha akaendelea kuvaa, mimi nikatoka sebuleni kuandaa chakula. Walikuja tukala chakula kwa pamoja kisha mimi nikaenda kulala chumbani kwangu. Rahim alikuja akaja kujilaza pembeni yangu. Nikamlalia kifuani tukawa tunapiga story. Kaambia Zeini hanipendi ila naona kama anataka kuning'ang'ania tu, sijui kwa nini. Kawaida hiyo Lini, hajategemea kama unakwenda mahakamani kudai talaka, alijua huna pa kwenda. Nikamuuliza vipi Nora, akijua nipo na Rahim. Akaniambia urafiki wetu ufe tu kwa ajili yako, kwani ni shilingi ngapi? Rahim alinijibu, tulijikuta tunacheka tu. Akaniambia nikikaa karibu na wewe Napatwa na hisia sana muda wote, natamani tu. Ah, hii mali yako ukiitaka muda wote niko kwa ajili yako. Nilipandisha gauni ambalo nilikuwa nimelivaa. Tukawa tunafanya taratibu huku tunapiga story. Lini, una mimba yangu, ukubali ukatae, Rahimu aliongea. Nikamwambia Rahimu, kivipi? Bado kidogo tu niingie period. Akanambia hautaingia period. Kama unabisha utaniambia tu. Sawa, ngoja tuone kama ni kweli nitafurahi. Akanambia mi pia nilikuwa natamani mtoto, umri unakwenda sasa. Tulifanya lisaa lizima, tukainuka tukaenda kuoga, nikaenda kupika chakula cha usiku, tukala, tukaelekea kulala wote na Rahim. Asubuhi aliamka akaenda chuo, mimi nikabaki pale peke yangu na mdogo wangu alikwenda shule. Nikiwa nipo busy na shughuli zangu za hapa na pale, nilisikia geti linafunguliwa, nikajua ni Rahim amerudi. Nilifurahi, nikaenda kufungua mlango, kumbe alikuwa ni Nora bana, amekuja tena. Nora, nilimuita, akaniambia Lini, kumbe upo hapa? Jana nimekuja nimekuulizia, kumbe Rahimu akanidanganya. Kwa hiyo unatembea na rafiki yangu ndo anayekupa jeuri, sio? Nilichukua simu yangu nikampigia Rahim, kisha nikaweka simu pembeni. Nikamwambia ndio nipo hapa Nora, kaka yako alinifukuza. Akanambia una uhakika gani kama alikufukuza? Pili, umeondoka bila taarifa na umemuibia pesa. Nikamwambia mimi sijaiba pesa, Zaini ananisingizia, alinifukuza yeye mwenyewe na mimi nimeondoka. Unadhani Rahimu anakupenda wewe? Ni atakuchezea tu na kukuacha kwa sababu sio hadhi yake wewe. Sasa umepeleka kesi mahakamani ya kudai talaka yako. Kesi itakuangukia wewe mwenyewe, maana kakaangu amejipanga kila mahali. Hautachomoka kabisa katika hili. Na kuomba tu uache kudai talaka, urejee nyumbani. Nikamwambia sirudi nyuma. Hayo ni maamuzi yangu Nora. Inatosha, nilivyoteseka nimeishi kama mvamiaji. Nimeamua kumwacha na mke wake ambaye alimpenda toka mwanzo, naomba uondoke. Akaniambia sawa, mimi naenda, ila utajutia maamuzi yako kesho. Nilibaki tu namtizama Nora, akaondoka kwa hasira. Nilikata simu nikabaki nimekaa chini, hata nguvu ya kufanya usafi ikaniisha. Rahim alirudi mchana akanikuta nimepoa kabisa. Naona Zaini anamtumia mdogo wake kukutishia. Usijali Lini, kesho utashinda na talaka atatoa. Kisha hapa nitakuhamisha, nitakupeleka kwenye nyumba yangu nyingine, haijui yeyote yule. Kweli Rahim? Akaniambia ndio kipenzi changu, sogea basi nikubusu. Kesho yake Rahim hakwenda chuo, akanisindikiza mahakamani. Huko nilimkuta Zaini na mke wake kidogo, nikaona nimepata afueni, maana yeye alikuwa anashinikiza tuachane, pia alikuja na mama yake mzazi. Zaini hakuwa mbishi, alikuwa amekuja na talaka kabisa, ila akaomba alipwe hela yake ya mahari, maana mimi ndo nimetaka talaka. Pia akasema kipindi naondoka niliiba pesa zake milioni 5 aliziweka kabatini, hivyo nizirudishe, la sivyo hatoi talaka. Nilitaka kupinga, Rahimu akazuia, akanipa ishara ninyamaze. Kumbe Rahimu alikuwa amekuja na hela mkononi, kama alijua, akaomba jumla ya pesa ambazo nadaiwa, ikatajwa, akalipa zote, tena kwa kuandikishana kabisa. Roho iliniuma sana, sijaiba pesa mimi. Amenitumia na kunitoa usichana wangu, na leo narudisha mahari. Kweli mwenye nacho huongezewa. Nikakabidhiwa talaka zangu 3, nikawa rasmi sio mke wa Zaini tena. Tulivyotaka kuondoka, mama yake Zaini aliniita. Rahim akanionyesha ishara niende kumsikiliza anasema nini. Akanambia, Lini, inabidi ukae eda kama sheria ya dini inavyosema, ila naona hamjaachana kwa amani, uje ukae kwangu basi hiyo miezi 3. Mama, hata usijali kabisa kuhusu hilo. Huyo mtoto wako hatupo sawa karibia miezi 3. Eda tayari nilishakaa. Nitaka nisahau. Kingine, nashukuru sana kwa wema wenu. Sijai kugombana na ninyi wazazi wangu. Ni Zaini ndiye tulitofautiana. Kama kuna kitu niliwakosea, naombeni mnisamehe sana. Baba alijaribu kutuunganisha pamoja, ila naona imeshindikana mama. Sawa, mimi sina usemi. Ex mama mkwe Alinijibu mara akaja Alia. Mama alitupisha. Nashukuru sana, nitakuwa na amani zote Lini kwa kuwa umeondoka kwenye maisha yetu. Nikajikuta nacheka kwanza, kisha nikamwangalia Alia. Nikamwambia unamuona yule? Nilimwambia hivyo nikimnyoshea Rahim. Yule ndo love of my life na ninampenda sana kuliko chochote kile. Asingetokea yule, ungekuwa unahangaika sana. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mumeo aka Zeini ananipenda na bado ananitaka. We huoni kaja kutoa talaka mahakamani? Ni kwamba hisia zake zipo kwangu, we hakupendi. Umshukuru huyo mganga wako uliyekwenda kwake kumvuruga akili, ila siku dawa zikiisha atatafuta mwingine, wewe utakuwa unalea. Nikutakia maisha mema. Niliondoka nikamwacha Alia ananiangalia tu, huku Zeini hakuwa na furaha kabisa. Nilimfuata Rahim tukaondoka zetu tukarudi nyumbani. Nilivyoingia ndani nilipiga magoti kumshukuru Rahim kwa kitu ambacho amenifanyia. Akaniambia, Lini, hebu simama. Unajua nakupenda sana. Nimefanya haya yote kwa ajili yako. Nikamwambia Rahim, sina cha kukulipa zaidi ya kukupenda na kukuheshimu. Akaniambia, Lini, usijali, kila kitu kina sababu. Usingekuja huku daa kuolewa, ningekuonea wapi? Wakati kwenye maisha yangu sikuwa na ratiba ya kuja huko kwa Wanyakyusa sijui. Nenda kapike mama, nina njaa sana. Niliinuka nikaenda kuandaa chakula kilivyoiva, nikaandaa tukala, tukaenda kupumzika nje bustanini. Kesho nataka nikakutambulishe kwa mama yangu rasmi kama mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa. Rahim hata shangaa kweli, wakati siku zile ulinitambulisha kama rafiki yako. Akanambia, unajua nini Lini, siku zile kilichofanya nikupeleka hadi nyumbani? Nikamwambia hapana, sijui Rahim. Akanambia basi mama yangu alikuwa anataka akuone, maana nilimhadithia kuhusu wewe. Tulivyoondoka tu akanambia wewe unafaa kuwa mke wangu. He, Rahim, kumbe ulikuwa unanichora tu wewe na mama yako. Akanambia ndio, natumaini kesho atafurahi sana. Basi kesho yake tulikwenda kwa mama yake, akanitambulisha rasmi kama mpenzi wake. Mama yake alitupokea vizuri kweli. Tulishinda hadi jioni ndipo tukarejea kwetu. Rahim akanambia anataka akanitambulisha kwa baba yake ili tufunge ndoa rasmi. Sasa tuache kuzini. Kwa mara ya kwanza kupanda ndege kuelekea Dubai. Babake ana pesa chafu. Uzuri alinikubali aisee. Hivyo tukarejea Tanzania na baraka zote, taratibu za ndoa zikaanza kufuatwa, ila ikajulikana ni mjamzito. Rahim akasubiri nijifungue huku akiwa ameshatoa mahari na vitu vingine, ilibaki ndoa tu. Nilivyofikisha miezi 9 nilijifungua mtoto wa kiume, kisha tukafunga ndoa mimi na Rahim. Tukahama pale na tukahamia kwenye nyumba yake aliyokuwa anajenga, maana alisema akioa tu anahamia. Basi tulikaa kidogo, akamaliza chuo kikuu, neema juu ya neema. Hakukaa sana, akaajiriwa kama injinia huku akisimamia biashara za baba yake. Na mimi nikawa mama wa nyumbani nikilea mwanangu. Mdogo wangu alimaliza la 7 akampeleka shule ya kulipia kukaa huko huko, yani boarding. Maisha yanaendelea ya furaha, japo maudhi madogo madogo yapo. Nora hata sijui yupo wapi na anaendeleaje, maana alitununia mimi na Rahim baada ya kuona tupo pamoja, wakati ujinga ni wa kaka yake. Sasa sijui alikuwa anapenda kuniona ninavyoteseka au la, hakutaka niachane na yule kaka yake ambaye alikuwa ananitesa kila itwapo leo. Habari ya Zeini na mke wake Ali hata sijui anaendeleaje huko. Mimi na mume wangu Rahim tunapendana sana, ananipenda kuliko chochote kile. Yani nitake nini mie nisipewe? Baby boy wetu ni mzuri aisee, ni shombe shombe, ni handsome money. Oh guys, jamani, ulikuwa ndio mwisho wa simulizi yetu ya kuitwa Lini, hamweza kuita Housemate. Jamani, asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi, asante kwa kuwa shabiki wa Binti Trishi. Jamani, nathamini sana mchango wako, nathamini sana support yako popote pale ulipo, kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Omani, USA, South Africa, yani Kokote kule ambako upo, uko Uarabuni, si uko Dubai, yani jamani, love you so much and I appreciate you so much and I love you. Yani, nakupenda sana jamani. Mwenyezi Mungu azidi kukutia nguvu, azidi kukubariki na azibariki sana kazi za mikono yako. Mimi nasema asante sana kwa kuwa umekuwa ukinisapoti na umekuwa ukithamini sana kile ambacho nakifanya. Na mimi nasema sitoangusha, kila siku ya wiki nitakuwa nakuletea mzigo mpya. Basi tukutane hapo kesho kwa ajili ya mzigo mpya ambao ninakuletea. Naamini utakuwa ni mkali kweli kweli. Yaani wewe tu weka bando la kutosha umsikilize binti wa Malavi Davi, yani binti Trishi. Nikulavidavishe mpaka uchanganyikiwe. Nakupenda sana jamani. May God bless you all of you. Love you so much. Bye bye.